Nilivyouona. Sasa nilikuwa Benjamin Mkapa, Nimeushuhudia kwa macho yangu.
Kikosi kilivyoanza.
Simba bado ina ubovu, sio ubovu mdogo. Simba ina ubovu mkubwa sana na ina ubovu kwenye maeneo mengi. Kama amefuatilia mpira vizuri first half, Simba pamoja na kwamba wameondoka na magoli mawili, wale jamaa wali create chances za wazi nyingi. Yule winga ambaye alifunga magoli kule ametengeneza nafasi mbili, golikipa kasave goli za wazi mbili first half, lakini bado walitengeneza nafasi na waliweza kudominate mchezo. Machaguo ya mwalimu hayakuwa sahihi, na mimi kwenye uchambuzi wangu hii mechi ya Simba leo, Simba wametoa sare kwa sababu ya ubovu wa mwalimu wao. Mwalimu wa Simba ni mbovu sana, sijui kama anaweza kusoma mchezo ama nini, lakini mimi naamini Simba wamekosa mwalimu mzuri. Kitendo cha Simba kuongoza goli mbili, kocha anamtoa striker Kibu Dennis, anamuingiza striker Selemani Mwalimu. Niliona lile ni tatizo sana la mwalimu. Una goli mbili, timu yako haina alama kujihakikishia kwamba una timu nzuri kwenye ulinzi, ishafungwa mpaka inadaiwa magoli. Unacheza na timu ya Kiarabu, una goli mbili. Jana mwalimu wa Yanga pale mimi namwangalia uwanjani, kamtoa Allan Okello, kamuingiza Israeli Mwenda, ana goli hili, na bado mwalimu akasema hili tulilinde, hili ili tulilinde. Ndugu zangu, na mimi unatoa steka unaingiza steka, yani unataka kumfunga tisa, yani unataka kumfunga Express tisa ndio uonekane mwalimu wa maana. Zile goli mbili kwa zitoshi kumaliza mpira pale katikati, ongeza viungo kabaji. Selemani Mwalimu ambaye leo sasa shughuli shaisha, Master Kanzo ashamaliza shughuli, tia mabeki. Anatoa beki anaingiza beki, anatoa steka anaingiza steka, anatoa kiungo anaingiza kiungo. Nilijua mwalimu alikuwa amefeli. Kwa hiyo pamoja na kwamba walipelekewa moto kipindi cha kwanza na hakuona hiyo mianya kwamba Simba inashambuliwa, wale jamaa wamekosa nafasi wenyewe, basi niongeze ukuta ulinde. Una goli mbili tayari ushapata, basi linda. Tatizo niloliona ni tatizo la kuwa na mwalimu mbovu. Viongozi wanapaswa kurudi chini kumtathmini mwalimu wa aina hiyo walionayo. Huyu mwalimu badala ya kuitengeneza Simba anaitengeneza Stellenbosch ndani ya Tanzania. Stellenbosch ambayo kule kwao ilimaliza nafasi ya 16 kwenye ligi, sio ya 18, nusu kushuka daraja, ndio kaja kuitengeneza Bongo, kwa sababu hata hizo sajili zake anazozifanya anaenda kuchukua wachezaji waliocheza Stellenbosch wakamaliza 18 kuhusu wa 16 kwenye ligi ya South.
Kwa hiyo ungemtimua.
Mimi usiku huu nilikuwa natoa barua kama kiongozi wa Simba saizi hataki kulala. Jambo la kwanza ni kumtimua mwalimu. Hiyo chukua kutoka kwangu, usichukue kutoka kwa wachambuzi wako wanaopewa hela na wenyekiti. Chukua kutoka kwangu. Saizi ilitakiwa barua imetoka ya kumtimua mwalimu ambaye kashindwa kuipeleka Simba robo finali, kashindwa kuifanya Simba kushika hata nafasi ya tatu kwenye makundi. Huyu mwalimu alitakiwa saizi asilale Tanzania, tiketi ya ndege tayari ya Tanzania ndefu. Anasajili wachezaji ambao wameifanya Stellenbosch kuwa nafasi ya 16. Wataifanya Simba ambayo imekuwa kamkumbe, Simba dhofu hali, Simba imechoka, Simba ambayo msemaji anapata tabu. Tena mimi ni kutahadharisha Ahmed Ally. Ahmed Ally, naomba nikutahadharishe kaka yangu, swaiba wangu, ndugu yangu, hii timu sio tena kwenda kufanya hamasa mchezo wa mwisho. Wana Simba hawa waliokuwepo mtaani mno wajua mimi, hii timu usiende kufanya hamasa. Acha, acha ndugu yangu, acha. Hapa leo Benjamin Mkapa ilikopo kama kipindi cha uchaguzi, maki kidogo Ahmed Ally ndugu yangu, uliwaambia wenye roho ngumu waje, waliokuja hapa kidogo watoe roho za watu.
Mpe pole basi Dr. Mo tumalize.
Kapigwa kerubu tena, shabiki anaongoza kwa kupigwa,
Anasema ni chawa.
na leo kapigwa tena. Tatizo nini?
Mashabiki
Kapigwa na mashabiki wenzie au kapigwa na nani?
Amesema yeye yuko upande wa viongozi.
Mashabiki hawaelewi.
Yaani timu mbovu hii mtu kwa upande wa viongozi.
Mashabiki ndio wanasema hivyo.
Hebu niambie vizuri.
Lazima.
Kuna shabiki kapigwa na mashabiki wenzie. Chanzo ni kwamba yeye kasema viongozi hao.
Mashabiki wanasema kwamba yeye ni chawa, yaani pale anawakandia wachezaji lakini akitoka wana si ile kauli Mangungu wa pekee.
Chawa. Lakini ndugu zetu kuna wengine bwana.
Mpe pole. Sema Kisugu leo hajaonekana.
Pole ndugu yangu Dr. Swaiba Kisugu kashasusa. Mimi najua nilizungumza naye na hata hapa nikimpigia simu au nipigie?
Unaelewa.
Asimpigie, mwache. Nikimpigia atajisikia vibaya sana.
Jisikia vibaya.
Lakini najua. Niwaambie kitu kimoja. Wenye mapenzi ya kweli ya Simba wamekubali kauli ya Ahmed Ally, mwenye moyo mwepesi baki nyumbani. Wamebaki. Kuna baadhi wamesema watu fuatilia mpira, na nukuu maneno yao, wamesema kuifuatilia Simba tena sasa hivi
Basi.
wao lolote liwakute.
Sasa ndio unaenda tiji.
Mimi naenda zangu nyumbani kulala saa hizi, naenda zangu Kimara kupumzika. Benjamin Mkapa. Tuna mechi tarehe 7. Tarehe 7, tarehe 6.
Na FAR.
Na FAR Rabat kwao. Mechi ambayo haina mashabiki. Nawaomba sana viongozi wangu, liwalo na liwe, tusikose hata moja.
Inatosha.
Yanga hii mimi wachezaji hawa nawaamini.
Namalizia Guantanamo.
Shekhe tena tutamalizana nao Guantanamo, lakini nalo langu la moyoni nitaongea na viongozi vizuri, ili sitashare na mashabiki wenzangu, mniache kwanza. Ili langu la kuhusiana na timu ili nitalipeleka makao makuu Mavala.
Na kwa
Ila kwa leo wanangu wa Simba mkilala, ambao mlikaa karibu na VIPB, msiyasahau yale masongi ya Waarabu mazuri sana, mazuri. Wala Waarabu wanaimba oh, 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 waiteni wapinzani waone furaha za wana Yanga. Yaani ilikuwa inapigwa pale na Waarabu leo, waiteni huyo mtani, waambie wananchi tumejipanga, sisi wananchi, sisi ndo mabingwa.